Karibu fahamu wanawake 4 walioaminiwa wizara za afya Afrika Mashariki. Mwandaji ni Elvan Stambuli, mimi ni Salma Hamim. Ikiwa unafuatilia afya, bila shaka utakuwa umebaini kwamba wizara za afya katika nchi 4 kati ya 6 za Afrika Mashariki zinaongozwa na wanawake. Hii inaonyesha kuwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Yoweri Museveni wa Uganda, Paul Kagame wa Rwanda na Rais Uhuru Kenyata wa Kenya wamewaamini mno wanawake kuongoza wizara hizo. Katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ambazo wanawake hawakupewa wizara hiyo ni Sudan Kusini na Burundi. Viongozi wote hao katika nchi zao wamekuwa wakiongelea uboreshwaji wa huduma za afya, hasa upande wa afya ya mama na mtoto, na bila shaka ndio maana wakawachagua kuongoza wizara ya afya. Ajabu ni kwamba licha ya baadhi yao kuwa na taaluma ya afya, wote ni wanasheria kitaaluma, huku wawili wakiwa ni madaktari bingwa wa magonjwa ya watoto na upasuaji. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto nchini Tanzania ni Ummy Ali Mwalimu. Ni mbunge wa viti maalum kutoka Chama cha Mapinduzi CCM. Ameshika nyadhifa ya kuwa waziri wa afya tangu mwaka 2015 alipoteuliwa na Rais Magufuli na amekaa vipindi viwili bungeni. Ummy ambaye ni mwanasheria pia ana shahada ya uzamili katika sheria kutoka Chuo Kikuu cha Pretoria aliyoipata mwaka 2001. Kati ya mwaka 2000 na 2010 amekuwa akifanya kazi katika mashirika mbalimbali yanayohusika na masuala ya kisheria, utafiti pamoja na utawala. Naye waziri wa afya wa Kenya Sicily Kanini Kariuki, huyu anaiongoza wizara tangu mwaka 2018. Kabla ya kupewa nafasi hiyo alikuwa waziri wa utumishi wa umma, vijana na jinsia tangu mwaka 2015 mpaka Januari 2018 alipoteuliwa kuwa waziri wa afya. Waziri Kariuki ana shahada ya kwanza kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. Ana shahada ya uzamili ya usimamizi wa biashara aliyoipata kutoka Chuo Kikuu cha Esami kwa kushirikiana na shule ya usimamizi wa biashara Maastricht iliyopo Netherlands. Pia ana shahada ya uzamili katika sheria kutoka Chuo Kikuu cha Michigan nchini Marekani. Waziri wa afya wa Uganda Dr. Jane Aceng, huyu kitaaluma ni daktari bingwa wa magonjwa ya watoto. Aliteuliwa kushika wadhifa huo Juni 6 mwaka 2016. Kabla ya hapo, Juni mwaka 2011 mpaka Juni 2016 alikuwa mkurugenzi wa huduma za matibabu katika Wizara ya Afya nchini humo. Dr. Aceng alikuwa na shahada ya udaktari na shahada ya upasuaji, lakini pia ana shahada ya uzamili ya udaktari wa watoto na shahada ya uzamili ya udaktari. Zote alizipata kutoka Chuo Kikuu cha Afya Kishiriki cha Makerere. Lakini pia ana shahada ya uongozi na utawala kutoka chuo cha Uganda Management Institute. Waziri wa Afya wa Rwanda Dr. Diana Gashumba ni daktari bingwa wa watoto aliyeteuliwa kushika wadhifa huo Oktoba 4 mwaka 2016. Machi 26 mwaka 2016 mpaka Oktoba 4 mwaka 2016 alikuwa waziri wa jinsia. Dr. Diana ana shahada ya udaktari na shahada ya uzamili katika udaktari, lakini pia ni daktari bingwa wa watoto. Ya uzamili ya udaktari wa watoto na shahada ya uzamili ya udaktari zote alizipata kutoka Chuo Kikuu cha Afya Kishiriki cha Makerere. Lakini pia ana shahada ya uongozi na utawala kutoka chuo cha Uganda Management Institute. Waziri wa Afya wa Rwanda Dr. Diana Gashumba ni daktari bingwa wa watoto aliyeteuliwa kushika wadhifa huo Oktoba 4 mwaka 2016.
Machi 26 mwaka 2016 mpaka Oktoba 4 mwaka 2016 alikuwa waziri wa jinsia. Dr. Diana ana shahada ya udaktari na shahada ya uzamili katika udaktari, lakini pia ni daktari bingwa wa watoto. Imedhaminiwa na Jumbo Camera House. Wanakwambia katika msimu huu wa Pasaka kuna punguzo la hadi 50% ya bidhaa za video, picha na audio production kama vile kamera bomba kabisa. Wanapatikana Posta Mpya, jengo la Benjamin Mkapa, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu kwa namba 0766888111. Lakini pia huwezi kuwa mama bora wa familia yako kama hutatumia Emina All Purpose Cleaner. Ni sabuni ya maji yenye kusafisha na kung'arisha vifaa vya nyumbani kwako. Tone kidogo tu hukupatia povu zito sana. Tumia Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi mamangu. Oh, usiseme sikukwambia. Wapigie kwa namba 0713985562 au 0745215253.
Karibu Jumbo Camera House. Naitwa Reina Alan. Tunapatikana Posta Mpya, Benjamin Mkapa, Mezzanine Floor. Tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video, picha pamoja na sauti. Msimu huu wa Pasaka tunawaletea ofa kabambe ya nusu bei. Ina maana kila kitu ambacho kinapatikana dukani kwetu kitauzwa kwa nusu bei. Karibu sana. Tunawakaribisha sana dukani kwetu. Kwa wale ambao mko nje ya mkoa huu, mnaweza kutembelea akaunti yetu ya Instagram, Facebook kwa jina la Jumbo Camera House, na mnaweza kununua kwa njia ya simu. Then tutawatumia huko mlipo. Karibuni sana, Pasaka njema.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.